Nichukue fursa hii kutaarifu umma kwamba tuna kongamano kubwa la maendeleo ya vijana ambalo linategemea kufanyika katika mkoa wetu wa Dodoma. Litafanyika siku ya tarehe 3 na tarehe 4 katika ukumbi wa Jakaya Convention. Na kongamano hili litahusisha takriban vijana 1000 kutoka nchi nzima, na tunao wawakilishi watatoka maeneo ya visiwani kwa maana Pemba na Unguja, lakini vile vile vimewiwa na baadhi ya vijana wenzetu pia kutoka Afrika Mashariki. Makundi yote kwenye hili kongamano tumeyazingatia, lakini vile vile tumeweza kuyazingatia makundi maalum katika vyama vyao kikiongozwa na chama cha SHIVYAWATA. Kwa hiyo hii ni katika kuonyesha kwamba hakuna kijana yeyote tutakayemwacha nyuma katika kongamano hili ambalo tunategemea kulifanya tarehe 3 na tarehe 4.
Kongamano hili litahusisha vijana, ambapo vijana watapata fursa mbalimbali za kujua mambo yanayoendelea na kupata sehemu ya kujadili mambo mbalimbali, ambapo ni sehemu ya utekelezaji wa sera ya vijana, ambayo kuna eneo linatutaka tuwakutanishe vijana kwa ajili ya makongamano mbalimbali kuzungumzia fursa na mambo mbalimbali ambayo yanatekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Makongamano haya ni utekelezaji wa sera ya vijana, lakini pia ni ufuatiliaji wa matamko mbalimbali ambayo yametolewa na viongozi wetu wa kitaifa, ikiwa ni pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini Waziri Mkuu Kassim Kassim ambaye naye amekuwa akisisitiza kwamba ni vizuri makongamano ya vijana yaweze kufanyika ndani ya nchi kwa ajili ya kuibua fursa, kuwasaidia vijana kuona fursa zilizoko mbalimbali, lakini kuwasaidia vijana kutumia fursa mbalimbali zilizoko ndani ya nchi yetu katika kujitafutia maisha, lakini kutatua changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo, hususan changamoto ya ajira.